Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Babu Bidabida Online TV. Okay, leo tuangalie maajabu ya kiumbe huyu anaitwa Jawabu. Jawabu ni kiumbe ambaye ni mzuri sana na ni kiumbe ambaye mwenye kafara ya kawaida na ni kiumbe mstaarabu. Kwa hiyo nimeona manufaa yake na nyinyi ni bora niwape, kwa sababu viumbe waliopita ni wengi sana, wengi wao wamefanikiwa, nusu yao hawakufanikiwa, lakini it's okay. Leo nimewaletea Jawabu. Jawabu ni jini mwenye nguvu na sifa zake ni nyingi sana na uwezo wa vitu mbalimbali kwa binadamu. Lakini tuangalie sifa zake kadhaa. Kwanza, Jawabu ana uwezo wa kufundisha ama kumfundisha mtu science. Kuna watu wanasomea masuala ya science. Kwa hiyo kama ukiwa na kiumbe huyu pia ana uwezo wa kukuteach na mambo yakaenda kuwa sawa kabisa. Lakini pia vile vile Jawabu ana uwezo wa kukufundisha unajimu. Unajimu masuala ya nyota, anga, kwa hiyo dunia kiujumla kama mwanajiografia vile. Kwa hiyo Jawabu ana mambo mengi. Lakini pia ana uwezo wa masuala ya kumpatia mtu kipaji. Kwa mfano kama we ni mwanamuziki au Babu Bidabida ni mtaalamu wa tiba, lakini anahitaji kipaji chake kikue, basi ana uwezo kukikuza kipaji chako haraka iwezekanavyo. Lakini pia vile vile jini huyu ana uwezo wa kumpa mtu mazoea mazuri. Ina maana kama wewe mke na mume mmegombana, mmetarafiana, basi jini huyu ana uwezo wa kuwapatanisha ndani ya siku kadhaa tu na mkaelewana vizuri sana. Kwa hiyo ukimuita kwa mkataba wa kupatanisha ndoa yako, kwa hakika kwa usemi wa vijana wa leo, afe kipa afe beki, lakini ilimradi mpira usifike golini. Kwa hiyo ina maana ya kwamba wewe ambaye mwanafunzi unayenisikiliza wa Babu Bidabida Online TV, kikubwa usisahau kulike, comment, kushare pia na kusubscribe channel hii na uweze kupata masomo yangu kila leo ninavyotoa. Kwa hiyo kiumbe huyu ana sifa nyingi na ana uwezo wa kumpatishia mtu vile anavyotaka, lakini pia anatoa uganga kwa mtu anayehitaji. Kuna watu leo hii wanahitaji, mimi nataka niwe kama mtu fulani bwana, mimi nahitaji niwe mganga kama Babu Bidabida, anatumia nini, siri yake ni nini? Kwa watu wengi sana wanajiuliza, babu anatumia nini? Kwa kama ukihitaji kuwa hivyo na kujua siri nyingi, basi kuwa na Jawabu. Ukiwa na Jawabu na imani hakuna kitakachokuwa kinashindikana. Lakini pia Jawabu yote kwa yote, all in all, ana uwezo wa wewe kukupa pesa kwa mtu anayetaka. Kwa mfano wewe ni mtafutaji, ni mpambanaji, hakuna kitu kisichokuwa na madhara ndani yake. Kwa hiyo kila kitu kina madhara na faida zake. Kwa hiyo lakini leo tutaangalia madhara yake ni nini, faida zake ni nini. Dhamiti ana faida nyingi, lakini pia ana athara zake. Lakini pia Humuhuru Murujurutu ana faida kem kem na pia ana madhara yake. Lakini leo nimewaletea Jawabu kikongwe fulani hivi ambaye mwenye uweredi wake wa kufanya kazi juu ya mambo ya kila aina. Lakini pia tutamsoma faida zake kama hivi tunavyoona, pia na athara zake. Lakini jini huyu Jawabu ni jini mkubwa na ana nguvu sana kupita asilimia ya majini wote. Kwa mfano jini huyu chini yake kuna majini kama vile unavyomuona Chime. Chime yuko chini ya Jawabu, Humuhuru Murujurutu yuko chini ya Jawabu. Lakini jini huyu ana uwezo wa kumtumikisha hata Ram. Ram yule mwenye kafara ya kuzoa watu watatu kwa mpigo, aidha baba, mama na mtoto. Kwa hiyo ana uwezo. Lakini pia Humadha. Humadha ana uwezo lakini hawezi kumshinda nani? Jawabu. Kwa hiyo Jawabu ana uwezo wa kumtumikisha Ram, pia Jawabu ana uwezo wa kumtumikisha Humadha. Lakini pia nikija kuangalia kuwa kwamba jini huyu ni mwenye nguvu za kupita Obero, Obero bin Chime bin Obei yule. Kwa hiyo Obero mwenyewe yuko chini ya Jawabu. Kwa hiyo Jawabu tunakuja kuangalia, Jawabu ni kikongwe. Kwanza Jawabu ni mtu ambaye ni mzee kikongwe, lakini pia ana sifa za kubadilika badilika. Kwa hiyo tutakuja kuona mbele jinsi gani ya maajabu yake. Lakini pia jini huyu ana umbo la kutisha sana na kinywa chake kina uwezo wa kutoa harufu. Kama ukimuita jini huyu, basi chumba chako chote kitatanda harufu nzuri ya manukato kama vile muski safi. Kuna watu leo hii tunatumia zile muski safi kutoka UK au Saudi Arabia zile. Kwa hiyo harufu yake inakuwa si ya kukera, harufu yake inakuwa ni yenye ni nzuri na yenye kutanda haraka ndani. Kwa kama ukimuita kiumbe huyu basi fahamu kabisa umo ndani kutakuwa na harufu tamu na ni nzuri sana. Lakini pia kiumbe huyu ni mweusi, yani nikisema ni mweusi ni mweusi fulu, yani kama ni African boy. Kwa hiyo ni mweusi sana. Lakini pia kiumbe huyu ni ana mabawa ndefu sana, lakini ni mabawa yake ni meupe. Kwa hiyo kiumbe huyu mwenye rangi mbili, mbawa zake ni nyeupe na zenye kung'aa. Sharti lake kubwa, hakikisha ndani kwako unavyomuita kiumbe huyu usiwashe mshumaa wala taa zaidi ya udi tu. Kwa hiyo mbawa zake ndizo zitakazokuwa zinatanda mule ndani. Kwa hiyo kusiwe na mwanga wa aina yoyote. Kwa hiyo jini huyu anaitwa ndani ya siku 5, lakini jini huyu anaitwa usiku. Kwa hiyo siku ya Alhamis kuamkia Juma. Kwa hiyo ndani ya chumba chako kusiwe na mwanga wa aina yoyote. Kwa hiyo jitahidi chumba hiko unakificha vizuri, unakifiti vizuri, mwanga usionekane. Kwa hiyo kikubwa ni kusihi tu, Mwenyezi Mungu amenijalia leo kukupa somo hili, na wewe kikubwa usisahau kusubscribe, bonyeza kitufe kilichopo chini ya video yako hapo ubavu wa kulia, limezungushiwa maandishi mekundu, limeandikwa subscribe, bonyeza. Baada hapo itatokea notification, utabonyeza. Asante sana. Pia achia maoni yako chini, comment, mambo yaende sawa. Lakini pia kiumbe huyu ana uwezo wa kujibadilisha katika maumbile matatu. Ana uwezo wa kujibadilisha katika maumbile matatu. Maumbile hayo ni yapi na yapi? Kwanza ni mwanaume jasiri. Ana uwezo wa kuja kama mwanaume jasiri. Mwanaume jasiri, nikisema mwanaume jasiri na imani mshajua namaanisha nini. Lakini pia ana uwezo wa kujibadilisha katika jumbile la mwanamke mrembo sana. Kwa hiyo ana uwezo wa kujibadilisha katika jumbile la mwanamke mrembo sana kupita maelezo. Lakini pia vile vile ana uwezo wa kujibadilisha kuwa ng'ombe. Kwa hiyo ng'ombe mwenye kichwa cha mtu. Kwa hiyo ana uwezo wa kuja katika maumbile hayo matatu. Kwa hiyo yoyote yale ambayo atakayekuja nayo, nahitaji umvumilie na ndicho mtakuja kukubaliana. Kwa hiyo huyo ndiyo jawabu bwana. Lakini pia jinsi ya kumuita, kama ukihitaji kumuita kiumbe huyu, kwanza huyu ni wa siku 5, na kila siku utasoma astaghfirullah astaghfirullah mara 1940, lakini utasoma kwa vipindi tofauti tofauti. Asubuhi ukiamka utaisoma astaghfirullah mara 100 mara 1000, lakini pia milango ya mchana mchana utaisoma astaghfirullah mara 900, lakini pia milango ya usiku usiku utaisoma astaghfirullah mara 40. Kwa hiyo itakuwa imetimia 1940. Kwa hiyo ina maana utaisoma kwa vipindi vitatu. Vipindi vyako hivi vitatu ina maana utasoma asubuhi utakavyoamka, utasoma mchana, utasoma na usiku. Lakini kumbuka funguo yake pia unatakiwa kila siku uisome Ayati Kursi. Kwa hiyo utakuwa unaisoma Ayati Kursi ile yote, ina maana utaisoma mara 313. Utaweza ukaigawa, sio yote usome kwa kikao kimoja, unaweza ukaigawa mara 100 100 ukaua, lakini siku ya mwisho utaisoma yote. Kwa hiyo utaisoma astaghfirullah yote usiku mara 1940 na Ayat Kursi mara 313, labda na zaidi kulingana na vifungo vyako. Zingatia, ukiwa unamhitaji kiumbe huyu, kwanza chumba chako kiwe kikubwa cha kutosha kidogo. Ina maana kikiwa kikubwa kina uwezo wa kuwa na nafasi kubwa, na saiko yako inahitajika usiichole chini. Saiko yako inahitajika ununue kitambaa kikubwa. Inawezekana kama ununue kitambaa labda cha mita 6 labda au mita 6 labda, una uwezo wa kukiunga vile vitambaa vya mita 2 upate kwa mita 4 ukiunge. Ina maana kiwe ni kikubwa. Kikiwa kikubwa pale kati kitambaa hiko cheupe unahitajika uchore cycle kwa kutumia sasa kalamu au maka pen nyekundu. Ukishaichora ile cycle yako, badala ya hapo kila kona ya cycle yako unahitajika utengeneze Ayat Kursi, au kama unaweza kuizungushia Ayat Kursi yote kwenye saiko yako kwa nje, ndiyo inayotakiwa kuichora Ayat Kursi. Baada ya hapo utatandika kitambaa chako chini, ndipo utakapokuwa unakaa. Huyo kiumbe wako atakapokuja atakuwa anakuzunguka wewe nje, ina maana hataweza kuingia ndani. Hakikisha saiko usiichore chini, kwa sababu huyu kiumbe sifa yake anatokea ardhini kama unavyoona fitri vile. Kwa hiyo lakini kumbuka ya kwamba pia kiumbe huyu inahitajika ndani kwako kusiwe na mwanga wa aina yoyote ile, kunahitajika kuwe giza. Lakini kitu kingine, kusiwe na makelele ya aina yoyote ile ndani kwako. Ina maana inahitajika uzime kila kitu, hata feni, yani uzime kabisa. Kwa hiyo ndani kuwe kimya, baridi kabisa. Na ukiwa unafanya zoezi hili usishangae kwamba hata kama kulikuwa na umeme ndani au kulikuwa na umeme sehemu zingine, umeme unaweza hata ukakata, mji ukawa jiji kabisa. Huyu kiumbe ni hataki masiara. Kama unahitaji kumuita basi muite. Sasa tuangalie kiumbe huyu pindi atakapokuwa amewasili, utaongea naye nini? Kiumbe huyu kwanza, mwenye sauti ya upole, ni mpole sana kwa sauti yake, ina maana ana sauti moja matata sana. Kama akija katika umbile la kibinadamu, akija katika umbile lolote katika haya maumbile matatu, ina maana wewe utakubaliana nayo yoyote yale, kwa sababu huyu atabiliki. Kwa hiyo pindi atakavyokuja mtaanza kupiga stori zenu, lakini hakikisha umeshaandaa main point zako. Kwa hiyo mimi nataka jambo fulani, jambo fulani, jambo fulani. Mimi nataka tushirikiane kwa jambo fulani, kwa jambo fulani, kwa jambo fulani. Lakini fahamu jawabu atakupa pete, ambayo pete hiyo yenye macho manne kulingana na wewe mwenyewe anavyohitaji. Kama akikukabidhi mwenyewe jawabu, pete yake ina macho manne. Kwa hiyo macho hayo manne na pembeni imeandikwa herufi. Kwa hiyo kuna herufi fulani za Kiarabu zitakuwa zimeandikwa. Kwa hiyo hizo herufi ndizo zitakazokuwa na zinatumika kwenye masuala yote ya kuvuta hela. Kwa hiyo hiyo pete ndio itakayokuwa simu ya kuwasiliana baina yako na kiumbe wako. Kwa hiyo hapo sasa atakuelekeza jinsi gani ya kuongea naye, jinsi gani ya kupatana naye. Ila kwa vile mimi nilishamuita na nishajua kwamba jinsi gani atakavyokuja, atakuja kwa vishindo na mashamshamu yote. Kwa hiyo kinachohitajika ile pete atakuamuru kwamba ununue either mtungi au ununue sanduku. Kwa hiyo pesa zake hazihitajiki zikae benki. Pesa zake zinahitajika zikae ndani, na pesa zake zinahitajika kutumia kwa ustaarabu. Nikisema kutumia kwa ustaarabu, kuna watu leo hii wakipata shilingi 2000 tu basi wanajulikana mtaa mzima kama wao wana hela. Hapana, wanahitajika uwe unatumia kiustaarabu na utumie kwenye vitu vya umuhimu sana. Kwa hiyo nunua vitu, fanya vitu vya maendeleo, jiendeleshe, ili mradi usije ukafilisika. Maana huyu kitendo cha kukathirika tu na ukimkosea na imani atakufilisi mpaka hela ya kula kwa siku utaitafuta. Je, ni vitu gani ambavyo yeye apendi? Kitu cha kwanza, kujizuia sana na matamanio ya kuonga mara kwa mara. Wanaume sisi tunapenda sana tukiwa na pesa basi kila mwanamke kummiliki. Hili swala yeye jawabu alipendi hata kidogo. Pia vile vile kwa wewe mwanamke ambaye nikisema kuwa kwamba ukiwa na jawabu basi utatamani tena wanaume wa kufahamu wale wote waliokukataa kuonga nini, yani amaindishi masuala hayo kabisa. Kwa hiyo kama ukiwa na mmoja, ukiwa na wawili basi wanakutosha sana. Lakini sio tena leo uko na Aisha, kesho uko na Mwajuma, kesho kutwa uko sijui na Ashura, uko na nani. Mzee zaidi ya hapo atakufyatua kama manati unavyoona anavyofyatuliwa kwenye mtego. Lakini pia kitu kingine, apendi manyanyaso. Pesa zako zisiwe silaha na fimbo ya kuwanyanyasa wanyonge, yatima na watu wasiojiweza. Kwa hiyo inahitajika uwe ni mtu wa kusaidia, uwe mtu mwenye kupenda watu, lakini usiwe mtu mwenye kumtumikisha kwenye masuala ya maovu. Kwa hiyo kama kwa vile tena una jawabu umfanye tena kama Lamu, ukiwa unahitaji umegeuka tena Israeli, hapana. Kitu hicho yeye hakipendi, japokuwa anaweza kufanya hizo kazi, lakini hapendi kabisa kabisa. Kama unavyomuona Mwenyezi Mungu anaichukia taraka. Kwa hiyo japokuwa amehalalisha, lakini ni anaichukia neno taraka, kuacha. Kwa hiyo ndio sawa sawa na huyu kumtumikisha kwenye hayo masuala. Lakini pia kitu kingine, Kuzingatia kwenye pesa zako maswala ya uwekaji. Kuna maswala fulani ambayo yeye atakuelekeza jinsi ya kuweka pesa zako. Pesa zako zisiwe zenye kuchunguliwa chunguliwa na watu kila wakati, ila ni pesa halali na ni pesa ambazo zenye uwezo wa kutumikika katika nchi yako. Kwa hiyo pindi utakapomuita siku ya mwisho, ndani ya maandalizi ya siku hizi, hakikisha siku 3 za nyuma usiwe ni mtu mwenye kufanya mapenzi, kukutana kwenye tendo la ndoa, usiwe ni mtu mwenye kuangalia porn video, X video, usiwe ni mtu mwenye matusi, jitahidi sana kujilinda na matusi, usiwe ni mtu mwenye kupenda kula nyama ndani ya siku hizi, usiwe ni mtu mwenye kupenda kutafuna vitunguu swaumu, kwa sababu vitunguu swaumu vinamkaraisha jini. Badala aje kwa upendo atakuja kwa hasira, kwa hiyo anaweza akakuzuru. Pia vile vile usiwe ni mtu mwenye kuvaa nguo moja kila wakati, na maana kwa siku unaweza ukabadilisha hata nguo mbili tatu. Na usiwe ni mtu mwenye kupenda vitu vyeusi sana kwa ndani ya siku hizi zako, kuanzia siku 3 za nyuma kabla ya kukaa riadha yako. Kwa hiyo utakaa zile siku 5 mpaka siku 8, ina maana utaanza hizi siku 3 kujianza kujitayarisha kukaa na riadha yako. Halafu kitu kingine, haina uradhima wa kufunga swaumu, lakini una uwezo wa kujinyima vile vitu vyote nilivyokukataza. Ina maana makundi ya ovyo. Kuna makundi mengine hayafai. Mfano utakuta makundi ya umbea, unafiki, makundi ambayo hata Mungu mwenyewe hayapendi. Kwa hiyo fata nyiradi zote. Kama ni mtu wa dini basi sali sana, ongeza sana juhudi, muombe sana Mwenyezi Mungu, kuwa mtu wa kunukia kila wakati, kuwa mtu mwenye kutoa sadaka, upendo, furaha. Kama unaweza kulalalala nyumbani kwako basi lala. Kama ni mtu wa kujishughulisha na kazi, endelea kufanya shughuli zako kama kawaida, lakini jua kabisa una nyiradi hizi nilizokupangia kwamba hakikisha unasoma astaghfirullahi na ayat kursi. Astaghfirullahi mara 1940 kwa hiyo kila siku, na Ayat Kursi utaisoma mara 313. Kama uwezi Ayat Kursi basi Google, kwenye Google nenda andika Ayat Kursi ni Kiswahili, utaiona imeandikwa kwa Kiarabu lakini kwa Kiswahili, na maana utaisoma, utajifunza mpaka utaweza kuitamka hiyo Ayat Kursi. Kwa hiyo jifunze, kwa sababu hiyo ndio ufunguo yake. Kwa hiyo kama unavyomuona hapo, huyo hapo ndio jawabu. Jawabu ni mwenye pembe, jawabu ni mwenye mapanga na rungu. Kwa hiyo inamaanisha kwamba mzee ukimchanganya huyo, na yeye anakuchanganya vizuri sana sana sana. Lakini nashukuru kwa wale wote ambao waliorudisha feedback kwa Lamu na wale wote waliorudisha feedback kwa Humuru Murujuruto. Pia usisahau kwa wale ambao watakayeshindwa, tunaandaa pete na pete hizo zimekamilika, kwa hiyo tunaziuza kuanzia 2,500,000. Kwa hiyo kwa yeyote ambaye anahitaji, inshallah kheri anaweza. Lakini pia ukifata kama hivi nilivyoeleza, haina haja ya kununua pete. Pete sio lazima, haina haja kabisa. Kaa ita mwenyewe kitu kizuri ulichokiita wewe mwenyewe ndio kizuri zaidi, lakini kitu bora ni kile alichokiita mwalimu. Kwa hiyo mambo ni moto, mambo ni fire kabisa. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Pia usikose kitabu changu ama vitabu vyangu, ambacho kitabu cha kwanza ni Magic Book Volume 1, kitabu kilichojaa na elimu zote za majini. Lakini pia usisahau kama nina kitabu kinachoitwa Ushanga wa Bibi. Pia usisahau sisi ni wauzaji wa dawa jumla na rejareja. Kwa hiyo asanteni sana.